Asifiwe Yesu. Maya Ngai ndiretĩkia. Atĩ Wakahare ndarĩ haha. Kawagĩthaka we. Wagĩceca. Congratulations, Dr. James Karanja Nyoro, our new First Lady, Madam Karanja, our judge of the day, our magistrate of the day, and the honorable members of parliament, na wageni ambao mko hapa, na watu wote wa Kiambu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nasema asante Yesu, kwa sababu mimi mnajua nimepambana sana. Kama kuna mtu ambaye alianza vita na Waititu ni mimi, na mnajua hivyo. Na mukaniambia nimehemehe. Ithe tiguo mũnjĩraga andũ a ũteti wa Kiambu. Mukandĩka kũrĩa social media nimehemehe. Nikasema Waititu anakula pesa ya watu wa Kiambu. Nikasema anatoa pesa ya program ya kusaidia wa vijana ambao mnajua wako na shida ya kulewa. Instead of kupatia hao watoto pesa wajisaidie, anachota nusu anaweka kwa mfuko, hiyo ingine anafanya siasa nayo. I said it during the day. I never feared the repercussions. I have persevered persecutions from Waititu. But I will stand firm because I know you can kill me, but you can never kill the truth. Jarie Gikuyu. Nilienda kwa ofisi ya Waititu. Nikamwambia governor wakati alichaguliwa 2 months, I remember it was 31st of November. Nikamwambia Waititu tushikane mikono kama viongozi, vile tuliomba kura tukiwa na wewe, tusaidie maboma zetu ambazo zimeathiriwa na kulewa. Na nĩngwenda kumbũra haha. Nyumbũre. Nyumbũre. Rĩrĩa aiguire ndĩrenda kwaria cia njohi rĩ, hanjĩrire ũkanguonia harĩa tũkwarĩria, akĩndwara kĩoro. Kĩoro. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, haiya ithe wa Njeri, kawandehe kĩoro na ndũkũnjĩraga uma na njenda ĩngĩ ndĩbange mũndũ. Wakati unajua ofisi ya Waititu ilikuwa kama munada. Hakuna order. Lakini nilimwambia governor, you cannot continue like this. You need to put order in your office. You know what he told me? Wewe Wamuchomba mundu endaga kubanga andu aya ũguo maikare ũguo ta njũkĩ ũguo magaikara ũguo. Reke maikare ũguo, we gũtirĩ ũndũ ũĩ. Niĩ ndarĩ kanjũra niĩ ũrona haha. Niĩ nĩ njũĩ siasa. Kwa sababu wakati watu wamekaa hivyo, wamekaa hivyo hivyo wengi hivyo, ndizo watu wanaingia ingia hivyo wanaleta kile wanaleta. Confusion creates opportunities for wickedness. Nashukuru Mungu leo. Niliongea nikasema Waititu alikuwa Herode. Sisi tulikuwa tunaokoa Kiambu, tukafikiria alikuwa Yusufu ambaye alikuwa akuje atuokolee kaunti yetu. Lakini akakuwa Herode. Ukiongea useme anafanya vibaya, anaanza kukusukuma na kukutumia hata watu wabaya wakutishe. Mimi nimetishiwa mara nyingi sana. Nimetumiwa watu mara nyingi sana. County Commissioner is here, he knows what I'm talking about. Nimetishwa. Nimefuatwa na watu usiku wakitaka kutisha maisha yangu. But I will never stop talking the truth. I will speak the truth to my grave because God knows why he gave me this efforts and ableness to speak. Dr. Nyoro, wewe unajua ni rafiki yangu. Na wakati ulimwagiwa maji kwa ofisi ni mimi nilikwambia usiresign. Wewe ulikuwa unataka kuresign. Nikakubembeleza sana usiresign. Now you have the power. Whatever you wanted to do in this county, with your doctorate degree, do it now. And we will support you 100%. But we demand only one thing from you. We demand unity in the county of Kiambu. The reason why we demand is because you shall help us and we shall help you. Waheshimiwa wale ambao tulikuwa tunafanya kazi na wao, kwanza ni heshimu sana MCAs wetu, na kwa sababu hatujawapigia makofi, chukua mkono hivi tuwapigie MCA wetu makofi. Ingine, ingine. Na nĩ niĩ ngũruta gĩtoero kĩa mbere gũ celebrate ũhotani ũyũ, nĩ niĩ ngũmũ sponsor nĩgetha mũrĩe kĩndũ kĩega. Hau nĩ hega? Very good, very good. Atĩ atĩa? Atĩ no ngari mũrenda njĩke atĩa nake? Ũyũ gavana ndekũndirũ nake. Nĩ ndakũhe rũtha. Iko mama. Oh, ona inyuĩ nĩ mũrenda gĩtoero? Mũrenda gĩtoero? Rekei ndĩmwĩre kũrĩa gĩtoero gĩkuma, nĩ mũkwenda kũmenya? Thikĩrĩriai wega, nĩ ngũmwĩra kũrĩa gĩtoero gĩkuma. Githĩ mũtikĩũĩ niĩ ndĩ mũndũ wa BBI? Githĩ mũtikĩũĩ niĩ nĩ ndaregire na Uhuru wa Kenyatta? Na nikasema mimi nitasimama na Uhuru wa Kenyatta. Mimi nitaenda kwa Uhuru na nitamwambia mtoto wa BBI amezaliwa Kiambu. Na nitamuitisha kitu anipatie niwaletee. Hiyo iko sawa? Hamutaki? Oh, mko sawa? Very good. Nataka kusema ya mwisho. Ate nũngari. Nĩkĩ mũrĩtinda mũkĩnjũria cia nũngari na ndamũheithirie wĩra? Ambai mũtiganini, ndamũheithirie wĩra wa MCA ngĩmũneana anominĩtwo, agĩcoka agĩkĩrwo mũhuko wa mũtumia wa Waititu, matũraga gũkũ mainaga ndaci nake. Kwoguo niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, kama kuna MCA mimi nilinominate ambaye aligeuka akaacha kazi ya serikali ambayo ilimpatia kura, Bwana Governor, chukua usukani. Vile unataka kufanya na hawa MCA wangu ambaye nilikupatia, muweke hapo ndani. Are we together? Ya mwisho, hawa MCA, waheshimiwa ambao tulikuwa tunafanya kazi nao hapa. Hapa kuna Mheshimiwa Mwathi, kuna Mheshimiwa Isaac Mwaura, tuko na Mheshimiwa Kamanda, tuko na Mheshimiwa Dennis Wawero, tuko na Mheshimiwa Jude Jomo, na tuko na mheshimiwa mmoja ambaye hayuko hapa anaitwa Koinange, MP wa Kiambaa. Hao ndio waheshimiwa ambao wanashikilia kazi ya BBI na kazi ya rais huku mashinani. Na tunakuja hapa kuleta maneno ya BBI kwa sababu that is the direction Uhuru Kenyatta ametuonyesha. Ndenda kũmũria kĩũria. Ndĩmũrie kĩũria. Ndĩmũrie kĩũria. Inyuĩ nĩ mwatigire Uhuru wa Kenyatta kana mũrĩ onake? Tareke nyone na moko, mũrĩ ona Uhuru wa Kenyatta? Very good. Tukikuja tutakuja kuwaeleza maneno ya BBI. Wale ambao hawako hapa, waheshimiwa, na sijawataja hapa, mjue hatuko pamoja. Lakini tunawaombea kwa sababu mwana mũciĩ arenda taragwo, metĩkĩre macoke mũciĩ, tũnyitĩrĩre Uhuru wa Kenyatta, tũnyitĩrĩre BBI, tũnyitĩrĩre Mheshimiwa Nyoro, nĩgetha kaunti itũ ndĩkanacombe na gũconoka rĩngĩ. Nyoro, mwaitĩirwo maĩ wabici, ũgĩtunywo ngari, ũgĩkwo maũndũ marĩa mangĩ mothe wekĩirwo. Atĩrĩrĩ DJ, waliokudharau watakusalimia na nini? Tunasalimia Nyoro kwa heshima leo. Tunamsalimia kwa heshima. Hebu sisi sote tumpatie salute, tumwambie salute. Asante sana. Asante sana. Mungu awabariki.